Mwenendo wa ukusanyaji unaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya Nkasi katika asilimia za ukusanyaji kwa muda wa miaka mitatu mfululizo imekuwa ikipungua, inazidi kupungua. Kuna nini? Kutokana na mwenendo huu usioridhisha wa ukusanyaji wa mapato, nikuagize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upo unanisikia vizuri? Kutokana na mwenendo huu usioridhisha wa ukusanyaji wa mapato, nikuagize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuunda timu ya wataalamu kuchunguza eneo la ukusanyaji na usimamizi wa mapato katika halmashauri hii. Uchunguzi huu uhusishe pamoja na mambo mengine namna vyanzo vinavyoibuliwa, takwimu za vyanzo vya mapato vilivyopo, revenue collection database, namna ya ukusanyaji unavyofanyika na kama fedha zote zinawasilishwa benki kwa wakati na taratibu za kuwalipa wakusanyaji. Taarifa hiyo ya timu yako ya wataalamu inifikie ofisini kwangu Sumbawanga kabla ya tarehe 25 Julai 2024.
Pongeze pia usimamizi, na sisi madiwani bado tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha hasa upotevu wa mianya ya fedha bado kuna shida, kwa sababu kukusanya ni jambo moja, kutumia ni jambo jingine. Tuna wajibu huo kama madiwani, hatuwezi kumwachia mkurugenzi na wataalamu wake. Halmashauri ni pamoja na wataalamu na wawakilishi wa wananchi, ambao ndio sisi tumepewa hiyo dhamana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetupa wajibu, umetupa jukumu la kuunda task force kufuatilia jambo hili, kwa nini mapato yanashuka kila mwaka. Tunafahamu sisi kama wilaya ni wasimamizi wa halmashauri. Mimi kama mkuu wa wilaya ninafahamu nina wajibu huo wa kusimamia, na nikuhakikishie wajibu ulionipa nitaufanyia kazi.